Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdahu wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tupo hapa kwa ajili ya kusafisha mazingira. Huyu mtu anaitwa Dr. Mwaka amekosea sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuyaacha yasiyomhusu. Kitu kama hakikuhusu usishughulike nacho. Alafu moja katika mabalaa makubwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitukemea sisi na kutukataza ni kushughulika na aibu za watu. Hata kama mfano ingekuwa ni kweli yeye alimuona labda mchungaji au shekhe amesimama na mtu mwanamke anazungumza naye, hayo pia ni makosa. Kusema kwamba nimemuona mtu fulani kasimama na mwanamke anazungumza naye kichochoroni usiku, anaweza kuwa dada yake, baba mmoja mama mmoja, hiyo bado sio hoja. Na ndiyo maana nampongeza yule ndugu yetu alozungumza jana, yule aliongea vizuri sana, yule Yusuf Diwani alieleza kuhusu sheria ya kumkuta mtu anafanya uzinifu. Hukumu, huwezi kutoa hukumu kwa kuhisi au kwa kudhani, inatakiwa ushuhudie kwa macho yako, tena sio mtu mmoja, washuhudie mashahidi wanne. Qur'an imeeleza hivyo na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimeeleza hivyo. Kuwachafua watu wa kheri ni katika makosa makubwa. Hiyo ndo ilipelekea apate balaa huyu mzee Abdallah, huyu mkubwa wa wanafiki duniani wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdallah bin Ubay bin Salul alimsingizia Mama Aisha kuwa ameziniwa. Ikawa balaa limeingia, Mtume akahuzunika, akaghadhibika. Binadamu, Mtume ni mwanadamu, sio malaika. Mwanadamu akachukia kwa sababu alikuwa hana uhakika wa jambo hili. Pale Mwenyezi Mungu akaleta aya za kumsafisha Mama Aisha, na hiki ndicho tunachokifanya sisi, kusafisha viongozi wetu wa dini, kuanzia shekhe wetu wa mkoa pamoja na mashekhe wote tunawasafisha. Hapana kuvurumisha tuhuma za ajabu ajabu ambazo hazina kichwa wala miguu. Hii ni makosa makubwa, na naunga mkono maneno ya ndugu yangu aliyopita, Mwaipopo. Anatakiwa huyu aombe radhi mara moja, na asipofanya hivyo basi tutaendelea kutaja habari zake mbalimbali. Watu wanazijua habari zake. Naam. Basi watukufu wa Islamu na wale ambao sio Waislamu, baada ya kusema haya, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu atujalie kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.